BBI sasa inaelekea katika kaunti ya Garissa ambapo mikutano hii inatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Machi. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga akisema itatoa fursa kuanzisha mchakato wa kwenda kwenye kura ya maamuzi. Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyokuwa mapema leo katika mkutano huo wa BBI awamu ya tano. Baada ya mkutano wa BBI wa Narok, macho yote sasa yanageukia kaunti ya Garissa kunakotarajiwa kuandaliwa mkutano huo hapo kesho. Uhaba wa walimu kaskazini mashariki mwa nchi na ukosefu wa usalama yakiwa ndio masuala makuu yanayotarajiwa kutawala mkutano huo. Na kwa mujibu wa gavana wa Garissa Ali Korane, amesema kila kitu kishwari ingawa kuna madai kuwa huenda mkutano huo ukapata pingamizi kutoka kwa baadhi ya wenyeji. Mwanahabari Hamza Yusuf ana mengi zaidi.
Maandalizi yote yalikuwa yamekamilika kufikia majira ya saa 12 jioni kwa mnajili ya mkutano wa BBI kaskazini mashariki mwa nchi utakaofanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Garissa. Kilomita chache kutoka mahala hapa wamejumuika wasomi na viongozi tayari kutoa maoni na mapendekezo yao.
In 2010, we were not well informed or sensitive enough to the implications of the changes, and we didn't participate fully, although we participated. Today we are conscious, we are aware, we are alert. We have seen the implications of what a constitutional change can produce.
Devolution may not be enough, good enough, but we want an expanded economic stimulus to improve the economy. This is the new frontier.
Both the Prime Minister and President, myself, I propose that they should be rotational. Northeastern should get their share. That is the only way that it can be inclusive. Every former province must have their turn. It is happening in countries like Singapore. It can happen in Kenya.
Affirmative action for the NFD when it comes to development. Roads, sewages, in Wajir we are still using bucket latrines. So for us to survive, we need proper affirmative action.
Ziara ya BBI kaskazini mashariki mwa nchi inajiri mwezi mmoja baada ya shule nyingi ukanda huu kukumbwa na tatizo la uhaba wa walimu kufuatia uhamisho wao kutokana na ukosefu wa usalama. Kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa pia mbunge wa Garissa mjini Aden Duale alikuwa ameelezea kuwa pana haja ya kuwa na tahadhari zaidi kuhusu mchakato wa BBI.
Hii BBI mwishowe itakuja bunge, mwishowe itakuja kwa raia. Ndio mimi